Kuna mtu jana
There is someone yesterday.
nilikuwa na ibada na wakati natoka tu kwenye ibada nikakimbia moja kwa moja kuangalia nini kinaendelea hapa.
I had a service and after that I ran to check what was going on here.
Wakati nilipofika tu nikaona kuna Roho wa Mungu alikuwa anahudumu juu ya mtu fulani
Then I saw the Holy Spirit was ministering on someone.
kwa habari ya urejesho. Kama yule mtu yuko, ainuke.
Person is here. If that person is here,
Yule mtu ambaye mtu wa Mungu alimsimamisha yupo.
the one that the man of God spoke to yesterday.
Somebody need to get a double portion here.
Kuna mtu anahitaji kupata maradufu mahali hapa.
Joe. Pastor Isaac,
Pastor Isaac,
ulipokuwa ukiongea juu ya huyu mtu wa Mungu,
when you're talking about this person of God,
na nilikuwa ibadani, nilipofika tu kwenye gari yangu, nilipoingia, na sikutaka kusikiliza ili nisiwe na mgongano, nisiwe na mgogoro binafsi.
I was in the service.
I wanted to have a fresh word from heaven. I did not want to be influenced.
Nilitaka kuwa na neno kutoka mbinguni. Sikutaka kushawishiwa.
Lakini Roho wa Mungu akaniambia, nikasikia msukumo.
But the Holy Spirit told me.
So nilipoingia nikakutana na neno ambalo lilikuwa naongea na huyu mtu wa Mungu.
Then when I checked, there was a word that the man of God was speaking to this man.
Sijajua kama unakumbuka miaka 7 iliyopita
I don't know if you remember 7 years ago.
Mungu aliwahi kukutumia kunipa hela.
God used you to give me money.
Miaka 7 iliyopita nililala usiku siku moja
7 years ago, I slept one night
na Roho wa Mungu akanipa majina ya watu watatu
and the Spirit of God gave me 3 names
ya kwamba wapigie hawa watu, wana hela yako ya usafiri.
that call these people. They have your money for transport.
Ilikuwa ni usiku ambao nimetoka kuhubiri mahali nikiwa nimepanda bodaboda
It was a night that I was from preaching somewhere by using a boda boda.
na nikakutana na mtu akiwa na mke wake.
And I met someone who had their wife, his wife.
For some reasons mke wake alikuwa ananikubali, yeye hanikubali.
Kwa sababu fulani, the wife really accepted me, but the man did not.
Aliponiona kwenye bodaboda alisema kitu kwenye gari,
When he saw me in the boda boda, he said something in the car.
ni kama kukashifu.
It was like mocking.
Sikusikia alichokisema, lakini niliona signs za mikono.
I did not hear what he said, but I saw his hands.
Alinionyeshea na in my spirit ninafikiri alisema, alikuwa anamwambia mke wake, angalia mhubiri wako.
I felt like he was telling his wife, look at your preacher.
Ule usiku nilienda chumbani kwangu nikalia.
That night I went in my room and cried.
Nikamwambia Mungu, kama umeniita
I told God, if you have called me,
nataka usafiri.
I need transport.
Usiku ule Mungu akanipa majina matatu
That night God gave me 3 names
ambayo sikuyajua.
that I did not know.
Na mmoja kati ya hao watu ambao nilimpigia simu bila kufahamiana naye,
And among the people who I called without knowing them,
nimekumbuka jana alikuwa ni huyu ndugu.
I have remembered yesterday it was this man.
Sijajua kama unakumbuka.
I don't know if you remember.
You remember. Nilipiga simu.
I called.
Nilipopiga simu,
After I called,
na wale wanaonifahamu, I don't ask for money.
those who know me, siombi pesa.
I don't ask for money.
Siombi pesa.
I called.
Nilipiga simu.
Nikamwambia, brother,
I told him, brother,
I need a car.
ninahitaji gari.
Akaniambia nitumie account yako.
He told me, send me your account number.
Hatukuwa na mahusiano yoyote.
We did not have any relationship.
And you gave me money
Na ulinipa pesa
ya kununua gari ambalo nimezunguka nalo Tanzania nzima kuhubiri Injili.
to buy a car that I went with the whole of Tanzania to preach the gospel.
Miaka 7 iliyopita.
7 years ago.
And the amount of money you gave
Na kiwango cha pesa ulichonipa at that time,
wakati huo, it was a great sacrifice.
ilikuwa ni dhabihu kubwa.
Na kwangu mimi ilikuwa ni sadaka kuu.
And to me, it was a great sacrifice.
Yalikuwa ni majibu ya maombi.
It was an answer to my prayers.
So today I stand here
Kwa hiyo leo ninasimama hapa in the name of Jesus
katika jina la Yesu kuthibitisha neno la Bwana
to confirm the word of the Lord,
kama ambavyo alimtumia mtumishi wake kusema,
just like how he used his servant to speak.
Kama ambavyo ulisitiri aibu ya mtumishi wa Mungu,
Just like how you prevented the shame of the man of God,
Mungu anakwenda kustiri aibu yako kwa jina la Yesu.
God is going to remove your shame.
Leo ninasimama hapa kama mtumishi wa Mungu.
Today I'm standing here as a man of God.
Nilicho nacho ndicho ninachokupa.
What I have is what I'm giving you.
Kwa jina la Yesu, inuka tena uende.
In the name of Jesus, get up and go.
Come on, somebody.
Kama ambavyo kupitia fedha zako
Just like how by using your money,
Mungu alinipa mwendo
God gave me speed in this nation.
kwenye taifa hili, ndivyo ambavyo unapokea mwendo
That is how you're receiving speed.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kama ambavyo kwa dhabihu yako
Just like with your sacrifice,
Mungu alinizungusha,
God make me go around.
ndivyo ambavyo unazungushwa kwa jina la Yesu.
That is how God will make you go around in the name of Jesus.
Kama ambavyo
Just like how
ulimfadhili mtu usiyemjua, ndivyo ambavyo Mungu anakutumia watu usiowajua
you help someone you did not know. That is how God will send to you people you do not know to do things in your life.
kuyafadhili maisha yako. Mbegu ile uliyoipanda
The seed that you planted today, this season, this time, it is a time for harvest.
leo, majira haya, wakati huu ni wakati wa mavuno katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Leo
Come on, somebody.
Today, this time, it's a time for harvest.
wakati huu ni wakati wa mavuno. Na neno hili limetamkwa kwa kinywa cha manabii wawili,
And this word have been said by two prophets.
na hivyo limethibitika kwako
Therefore, it has been established in you.
katika jina la Yesu Kristo.
Come on, somebody, celebrate Jesus. Come on, somebody, celebrate Jesus. Still has a history that goes back 7 years.
Bado na historia ambayo inarudi miaka 7.
The Lord is in this place.
Bwana yuko mahali hapa.
He has orchestrated this feast. He knows where you are coming from, and he knows where he is taking you.
Ametengeneza mkutano huu. Anajua unakotoka. Anajua anakokupeleka.
And I believe we can celebrate him in this place.
Na ninaamini tunaweza kushangilia mahali hapa.
I believe we can hunger for him in this place. I believe your expectancy can go to another level today.
Now listen to me.
Nisikilize.
When Jacob encountered an angel,
Yakobo alipokutana na malaika alisema, hakika Bwana yuko mahali hapa na sikujua.
he said, surely the Lord is in this place, and I did not know. So it is very dangerous to be where God is without knowing.
Kwa hiyo ni hatari sana kuwa ambako Mungu yupo pasipo kujua.
For some of you, this is just another day.
Kwa baadhi yenu hii ni siku nyingine tu, lakini kwa baadhi
But for some, this is another opportunity.
hii ni nafasi nyingine.
Na kwa Jacob kutokujua kwamba Mungu alikuwa mahali pale,
And for Jacob not knowing that God was in this place, on that place,
it took him some years
ilimchukua miaka
ya kustruggle
of struggling
mpaka alipokutana naye tena,
until when he met him again.
sura ya 32 ya kitabu cha Mwanzo.
In the 32nd chapter of the book of Genesis.
Maana yake pengine usiku ule
Inamaanisha maybe that night
wakati ambapo Mungu amemlaza mahali kwenye madhabahu ya baba yake bila kujua, kwa sababu Biblia inasema alikuwa akitoka akasikia usingizi akalala mahali pale.
when God made him sleep on the altar of his father without knowing, the Bible says he was sleeping. And then he felt, and then he fell asleep.
Lakini ukifuatilia Biblia, pale mahali alipolala palikuwa pana madhabahu, madhabahu ya baba yake.
But if you follow up to the Bible, that place that he slept, there was an altar, an altar of his father.
Aliwahi kutoa sadaka pale, na ndio maana alipolala Biblia inasema akaona ngazi imepanda kuelekea mbinguni na malaika wa Mungu akipanda na kushuka.
He sacrificed there. And that's why when he slept, the Bible says, he saw a ladder climbing up to heaven. And the angels of God climbing, ascending and descending.
Maana yake nini? Kwenye ile madhabahu pale mahali alipolala palikuwa tayari pana kafara ya madhabahu.
Means where he slept, There was already a sacrifice on the altar.
Pana alama ya sacrifice
There was a sign of sacrifice
Yes.
ambayo ilikuwa inasubiri wakati na majira.
that was waiting for a time and a season.
Na wakati na majira ukafika, akajikuta amepita mahali pale.
When the time and the season arrived, he found himself passing that place.
Lakini wakati anadhani amepita, amejikuta kumbe katika ulimwengu wa roho, kumbe katika ulimwengu wa roho alielekezwa katika njia hii.
But when he thinks he just found himself passing, in the spirit realm, he was directed to that road.
Ndio maana kuna mahali anaandika anasema hivi, utanijulisha njia nitakayoiendea, huku jicho lako likinitazama.
And that's why the Bible says, you will make me know the path that I will go, while your eye looking at me.
Mahali pengine anaandika anasema, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
Another place he rises, the steps of the righteous man are guided by the Lord.
Kwa hiyo mwenye haki anapanga, lakini mpango wa Bwana ndio unaotimia.
So the righteous will plan, but the God's plan is what will be executed.
Anasema naye ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu.
It is the God who works in you, your willing and your doing.
Kwa hiyo kumbe kutaka kwetu sio sisi tunaotaka, lakini Mungu anataka ndani yetu.
So it means for us to will, it is not us who will, but it's God within us.
Nani ananielewa? Kutenda kwetu sio sisi tunaotenda, lakini ni Mungu anatenda ndani yetu.
In our doing, it's not us who are doing, it is God who is doing in us.
Anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu
He's saying, you're willing and you're doing,
Yes.
ili kulitimiza kusudi lake kamilifu.
so as to fulfill his will for a good pleasure.
So natamani uelewe kitu kimoja.
I want you to understand one thing.
Inawezekana umekuja hapa umepitia.
You might have come here just passing.
You're just passing by.
Unapitia, unapita.
You came with a friend.
Ulikuja na rafiki.
Amekwambia tu twende na haujui unakuja kufanya nini.
They told you, let's go. And you don't know what you're coming to do.
Lakini you never know.
But huwezi kujua.
Pengine malaika wako wanaopanda na kushuka wako kwenye madhabahu hii.
Maybe your angel who are ascending and descending, they are in this altar.
Hey.
Ninaomba kwa jina la Yesu
I am praying in the name of Jesus
Yes.
ya kwamba mpaka karamu hii inamalizika,
that until the end of this feast,
Hey.
hayuko ambaye hatakutana na malaika kwa jina la Yesu
there is no
In
Kristo.
one who will not an angel in the name
Jesus' name.
Na nisikilize, anaposema malaika akaona ngazi imepanda kuelekea mbinguni na malaika wakipanda na kushuka, maana yake nini?
of Jesus. When he says he saw angels ascending and descending, what does it mean?
Wale malaika kuna kitu walikuwa wanakisubiri.
Those angels,
Wa malaika ni wajumbe, wanasubiri atamke kitu,
there is something they were waiting, because angels are messengers. They are waiting for him to say something so that they can go with it.
waende nacho, warudi na kitu, wakiachilie.
They go back, come back with something and release it.
Lakini akalala usingizi kwa kuwa hakujua kama Mungu yuko mahali pale.
But he slept because he did not know that God was in that place.
Alipoamka ndio anatamka kauli ya majuto, anasema surely God is in this place.
When he woke up, he said something to regret. Kwa hakika Mungu yuko mahali hapa.
Hakika Mungu yuko mahali hapa na sikujua, and I did not know.
Surely the Lord is in this place. And I did not know it. Sikujua.
Maana yake kumbe angejua angejali, kwa sababu Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali?
So if he knew, he would have, because the Bible says, how are we going to be saved if we will not acknowledge?
So it is not about the way that has been released in the altar, from the altar.
Sio swala la neno lililoachiliwa.
Ni kujua,
It is knowing.
ni kujua ya kwamba kwanza Mungu yuko hapa, na kujua hili ni neno langu, na kujua hii ni season yangu, na kujua hichi ni kitu ambacho Mungu amenileta hapa leo.
It is knowing that first God is in this place. And knowing this is my word. And knowing this is my season. Knowing this is something that God brought me here.
Ninaomba kwa jina la Yesu,
I am praying in the name of Jesus.
Yes.
historia ya mtu itabadilika katika conference hii.
Someone's history is going to change in this conference.
Jesus' name.
Kwenye karamu hii ninaomba kwa jina la Yesu,
In this feast, I'm praying in the name of
Yes.
maisha yako hayatabakia pale yalikuwa yamekaa katika jina la Yesu.
Jesus. Your life will not remain where it was in the name of
Amen.
Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo
Jesus. I am praying in the name of Jesus
Yes.
ya kwamba uwepo wa Bwana hautayapita maisha yako.
Christ that the presence of God will not pass your
I receive.
Na kwa kutokujua ikamgharimu miaka mingine ya kwenda kufanya kazi bila kupata matokeo stahiki,
life. And by not knowing, it took him another year of working without getting the result that he needed, fighting or struggling, until the day when he got up again,
ya kwenda kung'ang'ana mpaka siku alipoinuka tena akiwa anavuka, Biblia inasema akajua kuna kitu kiko mahali hapa.
when he was crossing, then he knew there is something that was in that place.
Na Biblia inasema akawavusha wake zake, akawavusha watoto wake, alafu Yakobo akakaa peke Yake.
And the Bible says he let go of his wives. He let go of his children. And then Jacob remained there himself.
Alafu anasema Yakobo alipokaa peke yake na mtu mmoja akaja akashindana naye.
And then he remained there. Someone came and they wrestled.
Alitoka wapi?
Where did he come from?
Maana yake sasa hivi
Which means right now,
he was sensitive enough in the spirit kujua hii harufu unayoisikia leo niliwahi kuisikia na sikujali, lakini sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, tangulieni.
alikuwa makini katika roho, knowing the smell that I'm hearing today. I felt it before and I did not care. But now, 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 you just go.
Hii vita nayopigana, sitaki mke aone, sitaki watoto waone, sitaki mtu aone, ni mimi na Mungu wangu na hatima yangu.
The battle that I'm fighting, I don't want my wife to see. I don't want my children to see. I don't want anyone to see. It is I and my God and my destiny.
Usiku huu kama umekuja na jirani yako, mtangulize mbele aende.
This night, if you have come with your neighbor, tell
Yeah.
Kama umekuja na mke wako, mtangulize mbele aende.
them to go. If you have your wife,
Yes.
Kama umekuja na watoto wako, watangulize mbele aende.
tell them to go. If you have your children, tell them to go.
Hii vita ni kati yako wewe na Mungu usiku huu,
This wrestling is between you and God this night.
kwa sababu inawezekana usiku huu ukikupita tena, una miaka mingine tena ya kuja kuitafuta cycle ile ya kuteseka.
Because it is possible. If this night will pass you by, you have other years.
Ninaomba kwa jina la Yesu, usiku huu hautampita mtu kwa jina la Yesu.
I'm praying in the name of Jesus. This night will not pass anyone in the name of
Jesus' name.
Hawa watu wanaopokea wako wapi?
Jesus.
Nasema natabiri kwa neno la Bwana, usiku huu hautakupita kwa jina la Yesu.
Where are the people who are receiving? I am declaring in the name of the Lord. This night will not pass you in the name of Jesus.
I receive.
Nasema usiku huu hautakupita kwa jina la Yesu.
I am saying this night will not pass you in the name of Jesus.
I receive.
Akapigana naye mweleka mpaka alfajiri, akamwambia, this time I won't let you go until you bless my soul.
He wrestled with him until morning. And he told him, wakati huu sitakuacha mpaka utakapobariki nafsi yangu.
Na ndio akamuuliza, unaitwa nani?
He asked him, what is your name?
Akamwambia, ninaitwa Jacob.
He told him, I'm called Jacob.
Malaika wa Bwana akamwambia jambo moja, kuanzia leo hautaitwa tena Jacob, bali utaitwa Israeli.
The angel of the Lord told him, from today, you shall no longer be called Jacob. You shall be called Israel.
Maana yake umeshindana na wanadamu na Mungu, nawe umeshinda.
Because you have struggled with God and with men and you have prevailed.
Ni nini Mungu malaika anachojaribu kusema?
What is God trying to say?
Ile baraka iliyokuwa kwa babu yako
The blessing that was in your grandfather
ya kuwa baba wa mataifa ambayo haikutimia kwa baba yako kwa sababu ya kung'ang'ania ulikong'ang'ania,
of being the father of nations, that was not fulfilled in your father. Because of wrestling the way you wrestled, this blessing has come to you.
hii baraka imekuja kwako. Sababu baba wa mataifa hawi baba yoyote,
Because a father of the nation cannot be just a father.
hawi mtu yoyote, anakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kung'ang'ana.
Cannot be just a person. It should be a person who can wrestle.
Anasema kwa sababu tumekaa mpaka wakati huu, anabadilisha jina lake.
He said, because we have stayed until this time, I am changing your name.
Hey.
Na jina sio kiitikio, jina ni unabii uliomtangulia mtu.
Name is not just a chorus. A name is a prophecy that goes before
Hey.
Na ndio maana namwambia hautaitwa tena Jacob.
someone. And that's why he tells him, you'll no longer be called Jacob.
Manake Jacob jina lake ni deceiver, maana yake ni deceiver, mdanganyifu.
Because Jacob, his name is deceived.
Lakini kuanzia sasa jina lako utakuwa ni Israel.
But from now your name will be Israel.
Israeli ni taifa teule la Mungu.
Yes.
Israel is the chosen nation of God.
Israeli ni unabii ambao baba yake wa baba yake alipokea katika jina la Yesu, katika mlima huu wa Bwana.
Israel is the prophecy that his father's father received it in this mountain in the name of Jesus.
Yale ambayo yalitabiriwa kwenye taifa hili na hayajatokea
That which was declared on this nation and have
Hey.
katika mlima wa Bwana vinapatikana kwa jina la Yesu.
not been fulfilled. On this mountain of Lord will be received in the name of
Jesus' name.
Ninasimama kama kinywa cha Bwana usiku wa leo,
Jesus. I am standing as the
Hey.
ya kwamba yoyote ambayo bado hayajazaliwa, kuna Jacobo yuko hapa ndani anang'ang'ania kwa jina la Yesu.
mouth of the Lord this night. That anything that has not been birthed yet, there's a Jacob here wrestling in the name of Jesus.
Hebu kama ni wewe, inuka, anza kunena lugha kwa dakika moja.
If it is you, stand up and start speaking in tongues in the name of Jesus.
Rapa seteke pakabayadaba. Sheya kabayadabakapasika. Come on somebody. Repa kasete kepayadababa. Eshakapayadagabokosika. Iyadabakasete kepakadaba. Mtu mmoja ng'ang'ana katika roho. Ng'ang'ana katika roho.
Wrestle in the spirit.
For this is the day that the Lord has made.
Wrestle in the spirit. Kwa sababu hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya.
Ng'ang'ana katika roho.
Wrestle in the spirit.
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 It is happening now.
Inatokea sasa.
It is happening now.
Inatokea sasa.
I say it is happening now.
Nimesema inatokea sasa.
It is happening now.
Inatokea sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Father, thank you for the feast.
Baba, asante kwa karamu na asante kwa nafasi.
And thank you for the opportunity. We give you glory and honor
Yes.
Tunakupa utukufu na heshima katika jina la Yesu lenye nguvu.
in Jesus' mighty name. And let the people of God say amen.
Watu wa Mungu semeni amen.
Amen.
You can have your seat in the presence of the Lord.
Unaweza kuketi katika uwepo wa Mungu.
Now, I'll be teaching
Nitafundisha
discerning seasons and matters.
kutambua nyakati na mambo.
Kuyatambua majira na matukio ndani ya majira.
To discern seasons and matters in the season.
Hey, right there. Majira na matukio Ndani ya majira.
Seasons.
Moja kati ya kitu ambacho kinatupa tafsiri sahihi
One of the things that gives us the right definition
ni kuwa na uelewa wa ulimwengu wa roho
is understanding the spirit world,
ambao ni mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili.
which is greater than the physical world.
Mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu wa mwili yamesukwa katika ulimwengu wa roho.
Everything that happens in this physical world has started in the spiritual world.
Sasa ni vizuri ukaelewa ya kwamba
It is important for you to understand
kuna matukio huwa yanatokea
there are matters that happen
ambayo katika roho yanakuwa yana lugha ya picha
that in the spirit they have a pictorial language
ambayo huwa inakuja kwa ajili ya kumuandaa mtu ama kumshtua mtu kwa ajili ya jambo fulani.
that comes so as to prepare someone for something.
Lakini kwa sababu hatuko deep katika mambo ya rohoni,
But because we are not deep in the things of the spirit,
huwa tunaacha ile misimu inapita.
we leave those seasons to pass.
Lakini kumbe ile misimu ilikuja
But those seasons